Mheshimiwa Rais, nikusomee aya ndani ya Suratul Furqan, aya inayosema ya kuwa baadhi ya viumbe wameumbwa tuna Mungu kuwa ni wazee wa ngenga, wazee wa gubu, wazee wa fitna. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Waja'alna, Mungu kajalia yeye, na tumejalia baadhi yenu kuwa ni fitna dhidi ya wengine, ili niangalie mtafanya subira, mtavumilia. Kuna watu Mungu kawaumba hivyo, ni wazee wa ngenga, wazee wa gubu, wazee wa visokorokwinyo, hawaridhiki. Jana nilialikwa pahala futari na baadhi ya mashekhe. Shekhe mmoja nilimwambia na wasiwasi kwa Waislamu wa zama hizi na wanadamu wa sasa, hata akirudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuongoza tena upya, watamkosoa na watasema Mtume naye anazingua bwana. Hao ndio wanadamu tulionao leo. Imekuwa ni kawaida yetu sisi kutafuta kasoro za viongozi wetu na hatuko tayari kuangalia mazuri yao na mema yao. Kuna watu pia Mungu amewaumba tabia zao ni tabia za kinzi-nzi. Nzi, mnamjua ndugu zangu? Kati ya nzi na nyuki, yupi bora? Nyuki. Kwanza hatui ila katika usafi, maua mazuri mazuri, na akitupa vitu anatupa vitu vizuri vizuri. Lakini miongoni mwetu tuko nzi. Nzi, mzee nzi hatui ila katika uchafu na vidonda. Na ukimwona mtu anafumbia macho mazuri ya viongozi wetu, kazi yake kutafuta kasoro zao, huyo ni malizia nzi. Weka hapa kipande cha kinyesi, puliza hapa perfume, mzee nzi mkaribishe, atatua wapi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.